Karibu kwenye Bona TV na hizi ni sekeseke za kimichezo kutokea hapa Bona TV. Mimi naitwa Salma Rashid Muhomba, ndiye nitakuletea hizi sekeseke za kimichezo. Cha muhimu na cha msingi, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana kama Bona TV, bila kusahau kutufollow, kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Hizi ni sekeseke za kimichezo na Salma Rashid Muhomba. Kubwa kabisa tunaloanza nalo siku ya leo ni habari njema kwa wadau wa michezo, ni habari njema kwa wachezaji, lakini ni habari njema kwa viongozi wa masuala ya mpira. Ni rasmi sasa uwanja wa Taifa kuitwa uwanja wa Mkapa. Hii ni kuanzia leo ambapo Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutangaza kuwa uwanja wa Taifa kuitwa uwanja wa Taifa wa Mkapa, Mkapa National Stadium. Hii ni mara baada ya kupokea mapendekezo mengi na maombi mengi kutoka kwa wadau, kutoka kwa mashabiki wa soka Tanzania. Lakini nikwambie tu mtazamaji wa Sekeseke za kimichezo, uwanja huu wa Taifa wa Mkapa umefunguliwa mwaka 2007 na unabeba jumla ya watu 60,000 na ikiwa ni moja ya kiwanja bora kabisa na kikubwa barani Afrika na kikiwa nafasi ya 7, ila ni kiwanja nambari 1 kwa Afrika ya Mashariki na Kati. Hiyo ndiyo ya kwanza tunayoanza nayo kwenye sekeseke za kimichezo. Zikiwa zimesalia siku 5 kuelekea ile nusu fainali ya kombe la FA, watu wengi tumekuwa tukilisubiria kwa hamu, ambayo linakutanisha timu ya Namungo kutokea kule kusini, lakini na mabingwa hawa Champions tunaangazia Simba wekundu wa Msimbazi. Kocha mkuu wa Namungo FC Thierry Hitimana kuelekea mchezo huo utakaochezwa mwezi wa 8 tarehe 2, ana haya kuzungumza kuelekea kwenye mechi hiyo. Anaahidi kupindua meza kibabe huko Sumbawanga. Tupate kumsikia, tutarejea mtazamaji wa Sekeseke za kimichezo kutokea hapa Bona TV.
Tumesafiri vituko Mbeya. Tunaenda leo moja kwa moja tunafika kule kule Sumbawanga. Majeruhi mengi sana. Mengi sana na ndio yametufanya hata hizi mechi zote tunapoteza poteza za nyuma, kwa wachezaji karibu wa sita ambayo wanaumwa. Alafu kwa wa sita huenda tunasubiri tuone kesho kesho watakuwaje, labda tunaweza pata wawili, lakini hata kama wanne hatujui kama itakuwaje. Ni kweli unaweza ni kweli kwa sasa Simba iko imara, ukipatana hata na mechi hizi tatu nne za nyuma walicheza mkiwango kikubwa sana, ila hatuna choice nyingine, itabidi tucheze na tutajikaza kupambana tu. Finali ni finali, wakati mwingine finali inabidi moyo kuliko hata quality. Swala ya mkataba nilizungumza na uongozi, tunasema mpaka ligi kuishe, msiku ligi haijakwisha, ligi inakuisha pamoja na nani na hiyo finali. Nafikiri baada ya hapo na finali ndio tutapata muda wa kudiscuss. Sijajua basi, unajua hizo taarifa zingine niko nazipatia kwenye vyombo vya habari, kwa hiyo kila kitu naweza nikazungumza. Kwa hiyo nafikiri kwanza kwa sasa lazima niangalie jinsi ya kuwa focus kwenye hiyo finali. Nafikiri kwa hiyo finali ni kwetu ni muhimu sana kwenye club, na kwa sasa ni sababu kama ningali mwajiriwa wa club.
Lakini mbali na hayo, bado tupo kwenye fainali za FA, mtazamaji wa Sekeseke za kimichezo, na hapa ninakuletea mkurugenzi wa mashindano ya TFF aelezea maandalizi namna yalivyo huko Sumbawanga kuelekea hii nusu fainali ya FA ambapo wadau tunausubiri kwa hamu kabisa mchezo huo. Mkurugenzi wa mashindano hayo Salum Madadi naye ana haya kuzungumzia kuelekea kwenye mechi hiyo ya nusu fainali ya FA ambayo inawakutanisha Namungo na Simba.
Maandalizi kule yanaendelea pamoja na maombolezi, maandalizi kule nayo yanaendelea na mambo mengi yako kwenye kiwango cha kutia moyo.
Kwa hiyo kwa 90% tunaweza tukasema kwamba maandalizi yamekamilika.
Takriban zaidi ya 89%. 10% nimeacha kidogo kwa sababu hatujafunga magoli, hatujaweka technical benches, lakini kasi ni nzuri. Lakini I assure you and everybody kufikia tarehe 30 kila kitu kitakuwa in place. Uwanja inaendelea vizuri, wameshakata mara mbili huko nyuma, tunategemea kukata tena siku ya tarehe 30 na kuanza kuweka marking na kufunga magoli. Tayari ujumbe wa TFF umekuwa ukienda na kuondoka, lakini kuanzia leo baadhi ya watumishi wetu wako kule moja kwa moja, hawatarudi mpaka baada ya mashindano haya, lakini delegation kubwa itaingia pale siku ya tarehe 31, na of course bench officials wote tunawatarajia watakuwa Rukwa by tarehe 30 na tarehe 31. Mategemeo yetu makubwa na ubora wa maandalizi na mashindano yetu mwaka huu tutalipaisha zaidi baada ya kumaliza kumzika kipendwa wetu Mheshimiwa Benjamin Mkapa. Tutafanya promotion kubwa zaidi, lakini ninaamini tutakuwa na fainali nzuri tu, lakini ubora wake zaidi tutautangaza tukimaliza mazishi ya kiongozi wetu mpendwa hapo kesho kutwa.
Lakini taarifa nyingine ambayo ninakuletea mwana sekeseke za kimichezo kutokea hapa BonaTV inawahusu wale majirani zetu, timu ya Dar es Salaam Young Africans, timu ya wananchi. Kama tunavyojua, ndani ya wiki hiyo wametoka kumfukuza kocha wao Luc Eymael, na wakiwa wameanza mchakato wa kutafuta kocha mpya atakayebeba mikoba ya Mbelgiji Luc Eymael. Wadau wa mpira na mashabiki wa timu ya wananchi wamependekeza majina yafuatayo kuwa kwenye kinyang'anyiro cha kutaka miongoni mwao awe kocha wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Miongoni mwa majina hayo ni Hans van Brun, Micho na Papa Mwinyi Zahera. Hayo ni majina ambayo yamependekezwa na mashabiki wa timu ya wananchi na wadau wa mpira, miongoni mwao kushika ile mikoba ya aliyekuwa kocha wa klabu ya Yanga. Hapa tunamwangazia Luc Eymael ambaye ametoka kutimuliwa ndani ya wiki hii. Mpaka kufikia hapa sekeseke za kimichezo hatuna la ziada. Mimi naitwa Salma Rashid Mohomba, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana kama BonaTV. Asante na karibu sana.